Ndio walikuja wakatuambia chini pale, Bobu anatapika, yani anatapika ile mbaya. Mmempa nini? Nikamwambia tumempa tu chips, kwani vipi? Basi kwenda kumwangalia, yani amenyong'onyea mzungu wao tukajialia pale chini, kanyong'onyea ile mbaya. Basi ndo huyu mpishi akaenda kule na huduma ya kwanza, vitu vya huduma, mpaka huduma ya kwanza kumpa, huyu analewa bahari, unaona, ndio hicho kinachomsa, ndio maana alikuwa anakataa kula, naona alikuwa anajisikia vibaya, ndio maana ametapika, analewa bahari, basi inabidi alale, unaona. Basi akampa huduma ya kwanza kuzuia kutapika na nini na nini, vitu viwili vitatu, basi akamwambia pumzika, unaona. Basi mzungu akawa amepumzika. Basi mimi sasa na wale vijana wa wachungaji ng'ombe tukaanza sasa, tushazoeana sasa, kama sita wenyewe, wawili watu wazima, lakini wanne vijana vijana. Basi kwa hiyo tukaanza yani kama kuzunguka kwenye ile meli. Sasa wananionyesha mimi vitu gani vilivyo mle na nini na nini, na sio kuzunguka chini, kwa sababu chini ukumbuka kuna ng'ombe na mizigo, sasa imepakiwa mizigo mingine iko full hivi. Kwa hiyo juu ya mizigo kule juu kabisa ndio tunaanza kuzunguka, tunatembea na nini, yani it was amazing guys. Kasoro tu ni kwa kila nikikumbuka Bobu anaumwa ndo kidogo yani sikuenjoy sana, kwa sababu Bobu ndio hivyo anaumwa, afu kwa anaumwa kwa sababu ya chakula mimi ndio nimempa. Basi siku ya pili ikafika, ambayo ndio siku ambayo tunafika Komoro sasa. Basi siku ya pili kwenye meli mle hivyo hivyo, tukaamka asubuhi, salimiana nini, angalia nini kinachoendelea na nini. Basi asubuhi ile tumeamka tunaona sasa kwa mbali, ile asubuhi sasa tumeamka kwa mbali unaona kama kimlima hivi, unajua kama ni unaenda kisiwani, unaona kwa mbali kwanza unaweza kuona kama kimlima fulani hivi, unaona kumbe ndio kisiwa yani kinavyoonekana kama mlima. Basi kwa mbali unaona kama kimlima, ambia ndio pale, ndio pale Moroni. Lakini ambia unaona pale sasa hivi asubuhi tunaona ule mlima, lakini kuja kufika pale usiku. Kwa nini wakati yani ni karibu tu hivi? Unaona? Kaambia ni karibu, lakini kufika pale mpaka usiku. Basi. Yaani hapo ndo nikazidi kufurahi, nikawa namwaza dada yangu Zari atakaye kunipokea na nini na nini. Basi. Haya, tukaongea pale na nini na nini. Basi mzungu naye yule akawa kidogo ameshapata nafuu na nini, kaenda. Nikaongea naye, Bobu vipi, unajisikiaje sasa hivi? Akaniambia sasa si jambo. Ya, lakini nashukuru kwa kunijali, kuniletea chakula na nini, ila tunahisi bahari ndio inanichanganya, maana kama hata sijala still nilikuwa najisikia vibaya. Na unakuwa usije ukajisikia vibaya labda kwa sababu umeniletea chakula na nini. Nikamwambia, nikaona afadhali. Maana hilo ndio nilikuwa naliwaza. Lakini kwa vile amesema mwenyewe basi afadhali basi. Nikamwambia oh, it's okay basi. Nikamwambia kwa hiyo naweza nikapata mawasiliano yako? Wanawaza zaidi kwenye mambo ya labda scholarship, mambo ya masomo na nini na hivi. Alisema kama akifika Moroni anaweza kufundisha Kifaransa. Kwa hiyo nikajua pia labda anaweza kujua mambo ya shule shule na nini na nini kwao Canada. Basi kweli nilivyomwambia kuhusu mawasiliano akaniambia kwa Moroni kwa sababu ndo nafika, kwa hiyo sina contact yoyote, lakini email yangu hii hapa basi, na nitafurahi ukiniandikia. Kwa hiyo mimi nikawa nimefurahi. Basi nikachukua email yake nikawa nimeisave, yaani hapo sasa ndo nikafurahi. Sasa hapo safari sasa nikaona sasa nzuri imekamilika. Basi tukaenda wenyewe tumeenjoy sasa hapo, tumekaa na Bobu tumepiga story siku hiyo, sema niki hapo saa jambo tumeongea vizuri mengi na nini juu na wale vijana wa ng'ombe tumekaa wote, yani I said it was amazing. Yani safari ilikuwa nzuri sana, yani wote tumekuwa wamoja. Basi haya, baada ya pale kweli tukaendelea safari mpaka mida ya usiku sasa umeingia, ndio tunaelekea sasa kufika Moroni. Basi kaandaa vitu vyangu, nikaenda chumbani kule nikakusanya vitu vyangu vyote nikaweka pamoja na nini na nikamshukuru Mungu kutufikisha salama, maana ndio tunakaribia hivyo. Basi baada ya muda mfupi tukawa meli ikawa imesimama. Na basi tunaona Moroni, sababu ilikuwa usiku, Moroni inawaka mataa.
Unajua nchi yoyote, nakumbuka hata kati natoka Afrika na kuja Ulaya, ni wakati napita, maana nilipitia nanili Doha, Qatar. Kwa wakati napita ile usiku ni mataa inawaka ile mbaya. Yaani nchi yoyote usiku unajua taa inawaka ni kunapendeza ile mbaya. Basi. Kwa hiyo Moroni nikawa naiona hivi sasa upande. Yaani hii inawaka ile mbaya. Basi. Basi bwana, kwa hiyo nikawa na meli ikiwa inakaribia kufika huwa haiendi tu moja kwa moja. Kuna sehemu inasimama, alafu captain anaanza kuwasiliana na watu wa pale jinsi ya kuingia au kutoka na nini, maana wenyewe wana njia zao pale baharini. Basi kwa hiyo tukawa tumefika sasa Moroni, ndio tunaingia sasa Moroni. Basi huku yule captain anaongea kule mawasiliano na contact na nini, meli inasogea pole pole tuingie Moroni. Yaani meli inasogea kabisa ili iweke nanga, sasa inazidi kusogea pole pole. Nikamwona dada Azali ambaye ndio anakuja kunipokea, dada Azalina. Basi nikamwona, wacha nifurahi sasa, ndio yani nikawa na amani na amani na amani. Na muda huo tayari nilikuwa nishachukua contact za yule kaka anaitwa Tombo ambaye ni mpishi, nishakuwa marafiki, nimeshapata contact ya Bobu, email yake, nimepata pia contact ya hao vijana wa ng'ombe, wamenipa mawasiliano yao ya Komoro kwa sababu wao sio mara ya kwanza kwenda, kwa hiyo wameshanipa namba yao ya Komoro. Basi kwa hiyo kila kitu kikawa kimeenda vizuri kabisa, na ndio tulikuwa tunaingia Komoro. Inasojisogeza polepole kuweza kutua nanga Moroni. Kwa kweli Moroni kuna waka. Basi kuangalia vizuri namuona meli iko hapa, namuona dada Zari ameshafika kwa ajili ya kunipokea. Yaani nilikuwa na furaha furaha kupita kiasi. Basi nilipomuona pale kwa nikasubiri, meli ikajisogeza polepole mpaka ukingoni ikatua nanga. Basi watu wakaanza kushuka pale, watu mbalimbali na nini na nini. Basi na mimi haraka haraka, sikuwa na mzigo mwingi kwa sababu mizigo mikubwa mpaka wafungue na nini haiwezi kuchukua muda huo huo kuitoa tu ukatoka nayo pale. Begi tu ambayo nilikuwa nayo ya nguo basi ndio ambayo niliweza kutoka nayo kwa wakati huo. Basi nikatoka na ile begi nikaenda kwa mwenyeji wangu, akanipokea vizuri, nikafurahi, nimeonana naye, salamu na nini, maongezi kidogo mawili matatu, kwa sababu hatujaonana muda toka ameenda Moroni. Basi baada ya hapo tukaelekea ofisini kwa ajili ya kugongewa visa. Maana Komoro ni nchi ambayo unaweza ukaenda afu ugongewe entry visa pale pale, umeshafika na unagongewa. Basi nasubiri pale, muda wangu ulipofika nikagongewa, tukaanza safari ya kuelekea nyumbani mimi na mwenyeji wangu. Basi kwa hiyo wakati tupo njiani nikaanza kwanza kushangazwa na kitu cha kwanza kwamba wenzetu kama taxi, unaona Tanzania sijui kama size Tanzania, kama mimi naenda sehemu niko kwenye taxi nimelipa labda natoka labda Ubungo kwenda Kimara, ina maana anatakiwa yule mtu anipakie mimi tu mpaka safari yangu ilipo, alafu ndo aendelee na safari zake au na wateja wengine. Lakini Moroni iko kitu cha kwanza tofauti. Maana tumefika tu pale akasimamisha taxi, afu taxi ilikuwa na watu wengine, ila walikuwa wanaenda kule tunakwenda sisi. Unaona? Sisi tukapanda, hela tumelipa sawa na wale, lakini wote tunaenda sehemu moja, lakini hatujuani yani. Unaona? Yani ndio hivyo, wanapakia mtu, yani wanaweza kapakia hata abiria wawili au watatu tofauti, kama anaendeka njia hiyo anakuchukua tu watu wote wanaoendekea njia hiyo. Kitu ambacho niliona cha ajabu kwanza, unaona. Basi mpaka kuelekea nyumbani, tukafika nyumbani pale, maongezi na nini na nini, furaha na nini. Alikuwa anaishi na mdogo wake mdogo. Basi maongezi na nini na nini, basi kwa sababu kwa usiku hatukuongea sana, nikala na nini na kile nikafanya, basi nikapumzika. Asubuhi ilivyofika, tukadamka asubuhi sasa, nikaona tena maajabu ya pili asubuhi. Maajabu ya pili naona asubuhi nyumba za ile sehemu nilofikia mimi pale Moroni, ile sehemu nilofikia mimi, nyumba zao zote ni bati. Yaani kuanzia juu mpaka chini bati tupu. Unaweza kukuta nyumba kubwa kabisa ina nyumba sijui 7 8, lakini yote full ni bati. Unaona? Basi. Nikaona maajabu, nikamuuliza zale, akaniambia kawaida tu huku. Umeona? Basi.
Ila nikawa nimeona maajabu, sijaiona nyumba ya design hiyo, nilikuwa sijawahi kuona nyumba ya design hiyo. Basi elekea sasa bandarini kwa ajili ya kuchukua mizigo na nini na nini. Basi tukaenda bandarini kweli, huko ananitembeza na nini. Oh, nimekupenda kwa kweli, maana ila kupo kama Zanzibar, Zanzibar jinsi kulivyo majengo yake na hata watu wake, kwa sababu ile ni Islamic country, ni nchi ya Kiislamu. Kwa hata nani watu uvaaji wao pia mara nyingi hivyo, yani kama Zanzibar jinsi kulivyo. Alafu jambo lingine ambalo limenishangaza ni kwamba unaweza ukawa na euro ukaenda dukani ukalipa euro hiyo hiyo, huna haja ya kupata ile hela unatumia wao. Unaona, hata ukiwa na euro tu pale unatumia nini, ipo kama Zanzibar ni mjini hapo. Basi tukafika mpaka bandarini tukashughulikia, hatukuchelewa sana kwa sababu Dezali ni mwenyeji wa pale na unajua anafanya biashara muda kwa muda, kwa hiyo anajuana na watu na kwa hiyo ikawa rahisi tu bandarini, tukatoa mizigo tukarudi zetu nyumbani. Kitu kingine pia kilikuwa kimenishangaza lugha yao. Wao wanaongea Kingazija, waongee Kiswahili wa Komoro, waongee Kingazija ambacho ni tofauti kabisa na Kiswahili. Maana kuna watu nimewahi kuwasikia wanabishana wanafikiri Komoro wanaongea Kiswahili. Hapana guys, Komoro wanaongea Kingazija ndio lugha wanayotumia. Wewe Mswahili hawakuelewi kabisa. Unaona? Yaani hamuelewani kabisa, hamuelewani na kidogo. Basi. Kwa hiyo mimi pale wakati nipo nyumbani pale, kwa muda mwingi tunakaa nje. Kwa hiyo kulikuwa kuna vijana wengi ambao ni rafiki zake dada Zari, wa majirani na nini, wakawa wanakuja pale kutaka kunisalimia. Huyu Mswahili, wanaita Mswahili, yani naongea Kiswahili, natokea Tanzania, kwa hiyo naitwa Mswahili. Huyu Mswahili, hiyo lafudhi yao. Basi huyu Mswahili bwana amekuja, lakini huwezi kuongea naye. Sasa wale watu anawaambia huwezi kuongea naye kwa sababu huyu haelewi Kingazija. Anaongea lugha gani? Anaongea Kiswahili. Basi tunaweza kujaribu jaribu, tunabishana bishana, yani tunasemezana, wapi hatuelewi. Ananisemesha naye Kingazija hatuelewi. Yaani watu wengi sana walikuwa wanakuja hapa, vijana sana walikuwa wengi wengi sana wanakuja. Wanakuja kunisalimia, lakini hatuelewani lugha. Hawaoi mpaka dada yao waolewe kwanza. No. Nikashangaa, nikamwambia kwa nini? Akaniambia wao wanaume wa Komoro akioa mke, yeye mwanaume ndio atakiwa aende akakae kwa huyo mwanamke nyumbani kwao. Naona sio mwanamke aje kwako, hapana. Wewe ndio mwanaume uende ukakae nyumbani kwa mwanamke. Alafu sasa ina maana wewe pia mwanaume una jukumu la kujenga nyumba kwa ajili ya dada yako wa kwanza. Naona kusudi akiolewa mwanaume wake aje aishi. Hiyo ndo tamaduni yao, yani hiyo ndo desturi yao daima, kwamba sio wewe ulicho kwa huyu mkaka Mtanzania anayefanyia biashara ya kuuza unga wa ugali, akanitambulisha naye, nikawa na contact naye, nikakutana naye, tukaongea na nini biashara. Akamwambia mna shida, basi nikirudi Tanzania tutaongea zaidi. Tukaongea mambo mengi na nini, kushauriana biashara gani ulete na nini hivyo. Basi baada ya hapo tena nikaenda kuona vijana wale wa ng'ombe nao, nikaenda kuona mpaka sehemu anayopeleka ng'ombe. Unaona, akani mambo mengi akanionyesha yule vijana wa ng'ombe nao, akatambulisha kwa huyu mkaka Mtanzania anayefanyia biashara ya kuuza unga wa ugali. Akanitambulisha naye, nikawa na contact naye, nikakutana naye, tukaongea na nini biashara. Akamwambia mna shida, basi nikirudi Tanzania tutaongea zaidi. Tukaongea mambo mengi na nini, kushauriana biashara gani ulete na nini hivyo. Basi baada ya hapo tena nikaenda kuona vijana wale wa ng'ombe nao, nikaenda kuona mpaka sehemu anayopeleka ng'ombe. Unaona, akani mambo mengi akanionyesha yule vijana wa ng'ombe nao, akanionyesha biashara inavyokuwa na nini, kaongea nao. Basi kwa nikawa nimejua mambo mengi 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 sana kuhusu biashara. Nimeshakata tiketi yangu kwenye meli ile ile kwa ajili ya kurudi, tarehe kwa tayari kila kitu, kwa tunamalizia siku hizi mbili tatu, afu ndo safari. Basi kweli mwishoni hapa tukamalizia, wakanipeleka bichi na nini, kaenjoy. Kuna vijana walinisumbua sumbua, sio tena ukiwa mrembo, msichana mrembo, afu wanaona kabisa huyu ni, wanahisi kabisa huyu ni foreigner, unaona. Basi haya, baada ya kuenjoy, kumaliza kuenjoy enjoy na nini na biashara pia tumeuzauza kiasi na mambo mengi sana ya Komoro nimeyajua kuhusu biashara. Kweli nikawa very very interested, nikawa nimefurahi yani kwa Kiasi kikubwa nimefurahi na nimeridhika. Kwa hiyo sasa siku ya safari, baada ya maandalizi kuisha, biashara kujua inaendaje na kila kitu, siku ya safari ikafika sasa kurudi Tanzania.